Kufuata utaratibu, niwafahamishe kuwa wizara yangu itashirikiana na vyombo vya dola kudhibiti ukiukaji huu na watambue kwamba zoezi hili ni endelevu, na watambue kwamba mkono wa serikali ni mrefu. Tutawafikia, tutawachukulia hatua na tutachukua hatua kali zaidi, kwa sababu wanajaribu kukaidi agizo halali la serikali, tena serikali halali iliyowekwa na wananchi. Tano, napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha watendaji wote wa sekta ya afya katika ngazi za mikoa, manispaa, halmashauri za wilaya na miji midogo kuhakikisha wanafunga na kuyaondoa maduka yote ya dawa bubu ambayo hayana vibali vya usajili na yanayoendeshwa kinyume cha sheria ya famasi sura namba 311. Aidha, kwa wale wote ambao wanakidhi vigezo vya uanzishwaji wa maduka haya wawasiliane na mamlaka husika ili taratibu za kupatiwa vibali ziendelee. Aidha, watoa huduma za afya katika sekta ya umma na binafsi wanakumbushwa kutoa huduma za tiba ikiwa ni pamoja na utoaji dawa kwa kuzingatia sheria ya famasi sura namba 311, sheria ya chakula, dawa na vipodozi sura namba 219, pamoja na kanuni zilizotungwa chini ya sheria hizo, bila kusahau miiko na maadili ya taaluma zao. Naomba kuwakumbusha wananchi wote kwamba dawa ni sumu. Narudia tena, nawakumbusha wananchi wote kwamba dawa ni sumu, ndio maana zina utaratibu wake, na zikitumika kiholela zitaweza kusababisha madhara makubwa kiafya, usugu wa vimelea vya magonjwa na hivyo kuleta athari zaidi kwa watumiaji. Wananchi waendelee kupata huduma za dawa katika maeneo yaliyosajiliwa na kutambuliwa kisheria. Mikoa na halmashauri iendelee kusimamia utekelezaji wa sheria na kanuni katika kusimamia uanzishwaji na uendeshaji wa maduka ya dawa nchini kote. Nahitimisha kama ifuatavyo. Kwanza, kwa kuwapongeza wale wote waliofanikisha operesheni hii na hasa Baraza la Famasi na Mamlaka ya Chakula na Dawa. Ninawataka muendelee na kasi hii bila kutetereka kwa kutekeleza wajibu wenu kwa mujibu wa dhamana mliopewa kisheria, ili wananchi wapate huduma bora za dawa hapa nchini. Hii ni dhamana yenu kisheria. Msitetereke, msiyumbe, msitikisike kwenye viti vyenu. Fanyeni kazi bila kumwonea mtu wala kumpendelea mtu. Fuateni sheria zenu ambazo zimeweka masharti yanayowapa dhamana isiyo na shaka ya kutenda haki na kusimamia wajibu wenu kwa mujibu wa taaluma za famasi na utabibu kadri ambavyo mnazifahamu. Napenda kuwashukuru wanahabari wote na wadau wote nchini kwa kuendelea kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano katika kuboresha huduma za afya nchini, zikiwemo za upatikanaji na utoaji wa dawa sahihi kwa wananchi. Watendaji wakuu niwaambie.